Imejulikana kwamba uhifadhi huu katika hali hii hauna ufanisi, kwa maana ya kwamba zile nyayo sasa zinaendelea kupoteza ile hali yake ya ubora wa kisayansi.
Hapa ni katika eneo la Laetoli, kusini mwa hifadhi ya Ngorongoro. Macho na masikio yaliyo wengi ni kuona nyayo hizi ambazo zimefunikwa na mawe haya zinafukuliwa ili mtalii au mtu yoyote anayepata bahati ya kufika hapa anaweza kuziona nyayo hizi kwa macho.
Laetoli ilisikika. Kwa sasa hivi tunafahamu eneo ambalo tukifika. Kwa hiyo mtu hata akija hapa atashuhudia mawe, lakini haioni ile nyayo. Kwa mimi bado ninaomba Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia waziri, lakini kupitia na wadau wengine wanaohusika, ili eneo sisi wangetufungulia, kwa sababu mimi ni eneo la kwangu, interest ni kupandisha mapato.
Hii ni historia. Na ni historia ambayo imekuwa ikisemwa duniani kwamba binadamu kuanza kutembea kwa miguu miwili ni katika eneo hili la Laetoli. Kwa hiyo wengi wangetaka kuona kwamba hizo nyayo zinafanana fananaje, na namna kuziona ni lazima ufike hapa uweze kuangalia. Hiyo itakuwa ni sehemu ya utalii. Kwa hiyo tunategemea kuongezeka kwa mapato na wageni wanaokuja hapa kuangalia historia hii ya binadamu.
Miaka milioni 3.6, ushahidi wa binadamu wa kwanza kuanza kutembea kwa miguu miwili unapatikana hapa.
Hapa tunao zamadamu unaitwa Afarensis, Theropithecus afarensis. Kule Ethiopia wana mabaki yake kidogo tu, wanamuita Lucy, na wanaingiza fedha nyingi sana kwa sababu ya kumuona yule Lucy. Uhakikisho kwamba yule Lucy ni Australopithecus afarensis ni kutokana na kilichopatikana hapa kwetu.
Waziri mwenye dhamana kwa maana ya waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Balozi Pindi Chana naye anafika hapa, lakini kikubwa ambacho anaelekeza kama wizara ni kuona ni kwa namna gani sasa mchakato wa kuzifungua nyayo hizi za Laetoli ambazo zimekuwa gumzo katika ardhi ya Tanzania na duniani kote zinafunguliwa, na pengine hii ikiwa na malengo makuu mawili: moja, kupanua shughuli za kiutafiti katika eneo hili la Laetoli, lakini vile vile kulifanya eneo hili sasa kuongeza idadi ya watalii ambao wanafika hapa.
Kama Wizara ya Maliasili na Utalii tunasema ni wakati muafaka sasa wa kufukua maeneo haya ya nyayo za Zamadam hapa Laetoli ili yaweze kutumika maeneo haya kwa ajili ya masuala mazima ya utafiti na utalii. Kwa hiyo sasa hivi ni wakati muafaka kabisa, na hivi kwa kuwa tunaenda kwenye phase 2 ya Royal Tour ambako huko sasa tunakwenda na maeneo yaliyofichika ya Jamhuri ya Muungano, the Hidden Tanzania.
Ufukuaji wa nyayo hizi sisi tutakachopata baada ya kupata maelekezo ni kufuata zile hatua za kisayansi kuweza kuzifukua, kwa sababu eneo hili linaangaliwa na dunia nzima kupitia UNESCO. Kwa hiyo tunafuata taratibu zile kwamba lazima tuwe na wataalamu ambao watakuja kuangalia hapa, na pia ufukuaji wa nyayo hizi ni ufukuaji wa kitaalamu, kwa sababu tunatumia vifaa maalum vya kufukulia, sio kama labda mabeleshi au majembe.
Mchakato wa kufukua nyayo hizi zilizopo katika eneo hili la Laetoli ni jambo moja, lakini kufikika kwa eneo hili la Laetoli ni jambo lingine.
Pia tunataka kulifanya eneo hili sasa lipate mvuto mkubwa kwa kuliunganisha na eneo la Olduvai ambako kule pia kuna historia kubwa sana ya binadamu. Kuna lile fuvu la binadamu wa kale Zinjanthropus. Kwa tunataka tufungue barabara ya kutoka Olduvai kuja Laetoli.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.